Za ndani huku kwetu sisi ni michezo na burudani, lakini kwenye lile anga la kimataifa kwa upande wa vijana wa Kiafrika kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani wanasikika zaidi na Jonathan Sowah. Lakini zipo taarifa za Joseph Guede kugawanyisha watu pande mbili ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mambo bado ni kitendawili kwa upande wa Simba Sports. Yanazungumzwa na kuachwa yaelee, lakini baadaye yatafahamika mbivu na mbichi ni zipi. Nipo na Dosa Mohamed kuzungumza mengi hususani katika kipindi hiki cha sasa cha usajili. Kulikoni Dosa? Tarehe 1 ni tarehe ambayo inaimbwa zaidi na watu wanaambiwa wakae mkao wa kula, ni weka mbali na watoto. Ni baada ya lile rungu mlopigwa kufunguliwa la Razos Kambole. Huhali gani kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kipekee kabisa yeye Mwenyezi Mungu ndiye alotupa nafasi mimi na yeye leo kuonana na mimi na wao wengine leo kututazama hapa katika mambo yetu ya 1 na 2 3. Taarifa ni nyingi sana ndugu yangu Jaffe wa Mipango. Moja, umezungumza kuhusiana na Sowah, ukazungumza kuhusiana na Guede, lakini ukazungumza na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini lazima muelewe watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, lakini hususan kuhusu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Hiki ni kipindi cha usajili, zipo taarifa nyingi sana, zipo za kuhuzunisha na zipo za kufurahisha.
Naweza kufurahisha.
Zipo taarifa za kuhuzunisha na za kufurahisha.
Naweza kufurahisha.
Lakini niwaombe tu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, kama alivyomsikia afisa habari wa klabu yenu, kama alivyomsikia afisa habari wa klabu yetu Ali Shaban Kamwe, kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 ndio mbivu na mbichi zitajulikana
Nani anaingia?
na nani anatoka. Tarehe 1 mwezi wa 7. Zimebaki siku chache sana ndugu yangu Jaffe. Kwa mashabiki na wanachama wa Yanga na wadau wote wa mpira Tanzania na Afrika kwa ujumla, waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu wao umri na heri na baraka, kwa kuhakikisha na wao ni miongoni mwa watu watakaokwenda kupewa kibali cha kuiona tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024.
Uliwahi kuzungumza kuhusiana na mchezaji Kennedy Musonda. Ni mchezaji ambaye anahudumu kwenye safu ya mwisho ya ushambuliaji, na ukasema kama wataulizwa wanayanga basi wanaweza kuzungumza moja kwa moja pia kuwa aondoke katika kikosi. Hivi sasa anazungumza Joseph Guede. Wapo ambao wanasema Miguel Gamondi anapendekeza abaki, lakini anayekuja anasema ni machachari zaidi ya huyu aliye kuwepo. Wako mtazamo ni upi katika kipindi hichi cha dirisha la usajili, ikiwa ni tetesi na dodoso kuelekea mambo haya kuiva zaidi huko kwa wananchi?
Kama ulivyosema ni tetesi na dodoso, tuache watu waendelee kufanya tetesi zao. Lakini umeniuliza kuhusu swala la Kennedy Musonda na Joseph Guede. Umeniuliza swala la kiufundi Jaffe. Swali hili mwenye mamlaka na mwenye maamuzi ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Nani anamhitaji, nani hamuhitaji? Kwa hiyo ukiniuliza mimi mchango wa Kennedy Musonda, sote tunaelewa mchango wa Kennedy Musonda kwenye klabu yetu ya Yanga. Amefanya kazi kubwa sana, na Kennedy Musonda ndo kiumbe, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikwenda kutufikisha sisi kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Tunamheshimu sana na tunatambua sana mchango wake. Lakini kuhusu Joseph Guede pia umeniuliza abaki aondoke. Jibu langu ni lile lile. Jibu la kubaki kwa Joseph Guede, jibu la kuondoka kwa Joseph Guede, haya ni mamlaka ya Miguel Gamondi. Yeye ndiye atakayetoa tafsiri sahihi, nani anamhitaji nani hamuhitaji. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, kuna taarifa nyingi sana zinatajwa, msije mkaingia kwenye mkenge wa upande wa pili. Taarifa zetu rasmi sisi tutazitoa tarehe 1 mwezi wa 7. Niwaombe sana muwe watulivu. Niwaombe sana muendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Niwaombe sana mashabiki na wanachama Yanga muendelee kufuatilia app yetu ya klabu ya Yanga. Kuna taarifa kubwa na ni nzuri tarehe 1 mwezi wa 7.
Taarifa ya bango tuliipokea kuwa ilifeli. Target ya bango ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Sasa huyo ajaye ni nani na atawekwa wapi ikiwa target tayari imeshafeli? Wao wamemuongeza mkataba Kibu Dennis Prosper kama ambavyo taarifa ilitoka kupitia mitandao yao ya kijamii kuwa Kibu Dennis Prosper ni mali ya Simba Sports, wekundu wa Msimbazi Simba.
Imebidi kwanza nicheke kujibu swali lako. Unajua wakati mwingine nyinyi waandishi wa habari ndio mnakwenda kupampisha mambo ambayo wakati mwingine hayana tija.
Yapi tena Dosa Muhammad?
Ndugu yangu Jafe, kwa hadhi iliyofikia klabu ya Yanga, kwa utawala uliokuwa nao ndani ya klabu ya Yanga, kama kuna mchezaji yoyote tunamtaka na tunamtamani na kuhakikishia sisi hatumkosi.
Ndio huyu sasa Kibu Dennis, kwa sababu Ahmed Ali kazungumza yeye kuwa bana target yao ilikuwa mkandaji, lakini mkandaji mmemkosa.
Hatujawahi kumtamani na hatujawahi kumtaka Kibu Dennis. Tunamheshimu sana, ni mchezaji na tunamheshimu, ni mchezaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi tukaenda kumtolea shutuma mbaya. Lakini nikwambie tena kupitia Wizi Sport, sisi kama taasisi hatujawahi kuhusishwa wala hatujawahi kumtaka Kibu Dennis. Haya mambo mengine ni ya kipropaganda. Sisi hatuwezi kumhitaji mchezaji ambaye kwa msimu mmoja amekwenda kufunga goli moja. Sisi tunatamani kucheza na wachezaji wamecheza nusu msimu wana goli mpaka 8. Ndio target zetu. Msiingize kwenye mkenge ambao sisi hatuko.
Target yenu ni Clatous Chota Chama,
Tarehe 1 atazungumza Jafe.
kwamba ni Chama au ni nani?
Na nimekwambia hivi, kuwa mtulivu. Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Mimi nakuzungumzia huyu mchezaji mwenye goli moja alafu unasema sisi tumehusishwa naye.
Na mnukuu kile alichokizungumza Ahmed Ali, afisa habari kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, kuwa target yenu ilikuwa Kibu Dennis Prosper na mmemkosa mchezaji huyo.
Narudia tena kukwambia kupitia nani yako, kipaza chako cha Wizi Sport. Kama tukiamua kumhitaji mchezaji yoyote kwenye hili bara la Afrika, sisi kama Yanga hatuna uwezo wote wa kumkosa.
Na matamanio yenu pia ni kumuona Clatous kwa upande wenu, au Clatous aendelee kuitumikia Simba Sports?
Hatunamheshimu Clatous Chota Chama, tunaheshimu mchango wake kwenye nchi ya Tanzania na tunaheshimu mchango wa Chama ndani ya ligi yetu. Lakini Chama pia tunamheshimu kwa mambo makubwa aliyofanya katika bara la Afrika, hususan kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Amefanya mambo makubwa sana. Lakini ukienda kwenye chati ya wafungaji bora katika bara la Afrika, Clatous Chota Chama ni miongoni mwao. Chama ni mchezaji ambaye kipekee ndani ya moyo wake anahitaji mafanikio. Chama ni mchezaji ambaye kipekee anatamani naye kuvaa medali ya CAF.
Kwamba yeye hana mafanikio.
Hana mafanikio kwenye CAF. Na ndio maana Chama amekaa miaka 3 mpaka leo hata medali yoyote hakuvaa.
Lakini umezungumza kuhusiana na wafungaji wale, ile listi ya wafungaji wa muda wote wa michuano ya klabu bingwa ya CAF, Chama pia yupo.
Ndio maana nikakwambia Chama ni miongoni mwa wachezaji wenye rekodi nzuri katika bara la Afrika. Na moja rekodi yake amekuwa ni miongoni mwa wafungaji wanaoshikilia rekodi. Lakini pia ni mchezaji ambaye alikwenda kuchomoza kwenye kikosi bora cha wiki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika zaidi ya mara 5. Mchezaji huyu kila timu inatamani kuwa naye. Lakini bado kuna mahitaji binafsi ya mchezaji. Inawezekana mchezaji ni mkubwa, ni mzuri, lakini yupo kwenye klabu ambayo sio sahihi. Mchezaji sahihi, mchezaji mkubwa, haiwezekani mpaka dakika ya mwisho analumbana kuhusu mikataba.
Yaani wanalumbana kuhusiana na mkataba. Anayelumbana na mwenzie nani sasa? Clatous kwa Simba au Simba kwa Clatous?
Ni Simba kwa Clatous. Chama yeye mahitaji yake ameshaweka wazi
Kwa Simba Sports.
kwa Simba. Ameshaweka vipengele kwamba mimi nahitaji hiki hiki hiki. Kama kweli mnahitaji mimi nibaki, nipeni miaka 4.
Minne. Dosa minne.
Sasa wanaobavu wale.
Wewe sasa ndio ungekuwa Simba Sports pale kwenye nafasi ya uongozi, minne ungetoa kwa Clatous.
Mimi ningetoa.
Kwa sababu zipi?
Ana namba nzuri. Jafet mchezaji licha kwamba tunampima kwa namba, lakini bado tunaangalia artificial yake ni ipi. Hakuna mtu yoyote ajui kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye artificial. Chama hahitaji mazoezi she. Chama akae wiki 2 aingie uwanjani anaenda kupa kila kitu unachokihitaji.
Kumbe ndo maana Young Africans pia mnamhitaji.
Nimekuambia Chama, klabu yoyote kwenye bara la Afrika inatamani kuwa na Chama.
Na Young Africans pia mnatamani kuwa na aina ile.
Yanga ni miongoni mwa vilabu bora katika bara la Afrika, na ndio maana nikakwambia Chama, hakuna klabu yote bora ambayo haitotaka kumhitaji. Hakuna klabu yote bora ambayo haitotaka kummiliki Clatous Chota Chama. Kama kweli inatajwa Chama kuja kujiunga na Yanga, huu ndio utakuwa usajili bora kwenye bara la Afrika.
Lakini umesikia namna ambavyo wenye nchi wameiandaa siku yao na itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8, na wamekwambia juma zima litakuwa ni juma la kuisimamisha Dar es Salaam, lakini juma la kuwakaribisha waliopo nje ya mipaka ya Tanzania pamoja na viunga hivi vya jiji la Dar es Salaam kusogea kuona yale yatakayokuwa yanajiri siku hiyo. Wananchi huwa pia wana jambo lao, lakini wao wanajiona ni waasisi zaidi kwenye jambo hili na huwafunika zaidi kwenye mahudhurio ya watu kuwepo uwanjani. Hili Dosa unalipokea vipi? Wao ratiba zao naona zinaenda haraka haraka, huku welcome na thank you tayari zishaanza kwa upande wao.
Hawajamaliza. Bado hawajamaliza.
Bado mwendelezo unaendelea.
Bado. Simba inahitaji kuacha wachezaji wasiopungua 15. Kwa hiyo leo ni tarehe 29. Mpaka tarehe 30 kuna siku zaidi ya 31. Mchakato wao ni mgumu sana. Ndani ya hizi siku 30 Simba inahitajika kesho iache, kesho iache, kesho iache, ianze tena kufanyaje, kutambulisha. Na kwa bahati mbaya ndani ya klabu ya Simba mpaka leo wanatafuta wachezaji wa kuwasajili. Kuna timu zimeshamaliza usajili.
Si ndio maana ya scouting?
Scout atakuwa ufanye miezi 6 ambayo ligi inakwenda kumalizika.
Na kuna majina ambayo tayari yapo pale Simba Sports.
She, ndani ya klabu ya Simba kuna majina zaidi ya 28.
Wao ndo wana haki ya
Wao ndio wenye haki
kuchagua kulingana na scouting
na wao ndio wenye haki ya kusajili.
sahihi.
Muda utoshi. Mimi nilitarajia kwamba
Yaani kuwa miezi miwili haitoshi wao kusajili.
haitoshi.
Kivipi?
Kama kweli Simba inahitaji kuchukua ubingwa msimu ujao, Simba inahitaji zaidi ya miezi 4 kufanya usajili. Jafe, ndani ya siku 30 zilizobaki, Simba mpaka leo imetambulisha mchezaji huyu, na mchezaji yenyewe mpaka leo sio halali yao.
Mmoja. Sasa kutambulisha mchezaji mmoja haimaanishi kuwa hawana watu ambao tayari wapo ndani ya club.
Kaka unazungumza, sikiliza.
Ni muda wa kutambulishwa tu.
Unajua bahati mbaya kitu ambacho makosa waliofanya ndani ya klabu ya Simba, wamekwenda kuvunja sheria kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Ni yapi? Ni sheria ipi walioivunja?
Sheria ya usajili.
Kivipi?
Wao hujui?
Walikuwa ndani ya makubaliano, hawakuwa ndani ya makubaliano?
Wamekwenda kumtangaza mchezaji ambaye si mali yao.
Ikiwa pesa wameshamaliza, malipo yote yamekamilika, hayajakamilika?
Pesa waliwekewa muda wa kumaliza, lakini wao hawakufuata kanuni hizo.
Mkataba
Shida ya Simba, waliwekewa deadline ya kumlipa mchezaji. Kama kweli nyinyi mnamtaji mchezaji, basi mpaka tarehe 30 nyinyi mshamaliza kumlipa. Lakini Simba kaja kumaliza ndani ya tarehe 10 ndio kaja kuweka zile pesa.
Barua ilitoka lini?
Lakini swala la kimikataba, nisikilize Jafe, swala la mikataba limekiukwa.
Barua ilitoka lini?
Na ndio maana leo mpaka leo mwanasheria anasema Lameck Lawi ni mali halali ya Coastal Union. Kiungwana Coastal anatakiwa warejeshe Simba pesa zao.
Mpaka imefikia mchezaji kutambulishwa, ina maana amesaini au hajasaini?
Ndio maana nikakwambia nenda kamsikilize mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Mguto.
Sawa, Mguto.
Amesemaje Mzee Mguto?
Wamerudisha fedha.
Hey,
Mchezaji karudisha sign on fee?
kasharudisha. Hivi tangu siku hiyo mpaka leo Simba ametoa statement yote kuhusu Lawi? Sio amekaa kimya na wasipoangalia.
Hatujasikia.
Yaani labda mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Mguto auchukue ubinadamu kwa Simba Sport Club. Kwa sababu ni timu kongwe na ni timu ambayo yenye historia kwenye soka letu.
Nini unakusudia kusema hapo?
Kama akienda haki, Simba inaweza kushushwa daraja.
Unadhani inaweza kuwa rahisi kama unavyozungumza?
Ndio maana nikasema kwa sababu ya status ya klabu ya Simba ndio nani atakwenda kupata favor. Lakini kama tukiamua kunyoosha mistari, Simba amekiuka taratibu za usajili. Na vifungu viko wazi, mtu ambaye amekwenda kumtangaza mchezaji sio kwake, adhabu yake hii. Nyinyi waandishi, kwa nini hamtaki kuweka wazi ya mambo?
Sawa, ni kwa upande wa mtazamo na maoni yako kama ambavyo
Sio mtazamo, mimi nimezungumzia vifungu.
haujavitaja vifungu.
Na sitakutajia, nenda kavitafute. Hivi jambo mpaka mwenyekiti wa bodi ya ligi anakwenda kuliingilia kwamba alichofanya klabu ya Simba tunawaheshimu.
Lakini sio sahihi. Hivi mimi nani ni upande wa Simba? Mwanasheria pia aliweka wazi, Simba waliwekewa muda wa kutoa zile pesa, lakini kwa bahati mbaya Simba walikuwa na madeni wakashindwa kumalizia usajili wa yule bwana mdogo, wakaona waende wakalipe deni la Dijani kule, alafu waje huku. Na ndio maana unamsikia afisa habari wa klabu ya Simba anasema, oh, mbona nyuma mwiko walimkopa Mwamnyeto mwaka mzima. She, bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Jafe, nimekuona kwenye harakati zako umezunguka sana kwa mashabiki na wanachama wa Simba. Umezunguka sana. Lakini nenda kawaambie mashabiki na wanachama wa klabu wa Simba. Kawaambie ukweli, najua ukweli unauma. Nenda kawaambie project yao ni ngumu sana msimu ujao. Project yao inahitaji miaka 3 mpaka 5 ndio Simba ili ikamilike.
Ili ikamilike 3 mpaka 5.
3 mpaka 5. For sure kabisa. Niliwahi kukwambia na leo nakwambia tena. Hakuna klabu yoyote duniani, hususan kwenye zile ligi kubwa bora, hakuna timu iliyosajili wachezaji 15 kwa msimu mmoja afu ikaenda kuchukua ubingwa msimu unaofuata.
Tufunge ukurasa wetu na Ashraf Hakimi. Umemwona akiwa hapa nchini kwa siku kadhaa na ugeni wake ulipokelewa na Engineer Hersi Saidi. Tumeona pia foundation yake ya Ashraf Hakimi ikitoa msaada huko jijini Arusha katika moja ya shule ambazo zilipata bahati ya kuwa na ugeni huo wa Ashraf Hakimi, mchezaji wa PSG raia wa Morocco. Kipi ambacho nakiona kuwa kinaendelea kuipeperusha bendera ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini chini ya rais wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa Young Africans?
Kwanza lazima tufahamu na tuelewe, Ashraf Hakimi kupokelewa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, amekuja kuliwakilisha bara zima la Afrika kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu mwenyekiti wa vilabu alikuwa na nafasi ya kumpeleka nchi nyingine, akaona nchi ya Tanzania ni nchi sahihi kuja kwa Ashraf Hakimi. Lakini pia Ashraf Hakimi ameleta faida kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Ashraf Hakimi miongoni mwa beki bora katika dunia, lakini ni mchezaji pekee ambaye amekuja kwenye nchi ya Tanzania ambaye alikwenda kucheza nusu finali ya kombe la dunia. Ni heshima kubwa kwetu, lakini ni heshima kubwa kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Mimi naamini yule bwana ana followers zaidi ya watu milioni 30. Kitendo cha yeye kuja kwenye nchi yetu, kitendo cha yeye kuja kutembelea kwenye mbuga zetu ni jambo ambalo miaka nani siku chache zijazo zitaleta watu wengi sana kuja kutembelea nchi yetu. Ni jambo la kumshukuru sana Ashraf Hakimi, lakini vile vile ni jambo la kumshukuru na kumpongeza sana mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Amekuja kuipa thamani klabu ya Yanga, lakini vile vile ameipa thamani nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe sana, kama kuna watu wana connection za hawa watu, basi isiishie tu kwa rais wa klabu ya Yanga. Nchi yetu inajitangaza, nchi yetu inahitaji kutangazwa zaidi. Kama watu wao wapo, basi fursa zipo, wawasiliane na wizara husika ili tupate wachezaji wengi waje kutembelea kwenye nchi yetu.
Dosa Mohamed, tufunge ukurasa huo na ni kushukuru sana kwa time yako.
Nikushukuru pia ndugu yangu Jafet, lakini kuna kitu kimoja lazima nikiguse.
Kipi hicho?
Lazima tuzungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga.
Muda ni wa kwako.
Tumewaambia tarehe 1 mwezi wa 7 ni siku ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumbe ni siku ya wananchi. Yaani wananchi hao wana Yanga
Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ambao wanajitambua kuwa ni wana Yanga. Sawa.
Wana shauku kubwa kuiona hii siku
Panapo majaliwa
panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, huku wakiendelea kusubiri hiyo siku ifike. Lakini niwakumbushe waendelee kulipia kadi zao.
ya wanachama.
Lakini niwakumbushe pia mashabiki waendelee kujisajili. Kazi kubwa sana inafanywa na viongozi wetu. Leo klabu yetu inakwenda kuhusishwa na mwana wa mfalme Dube. Ni mchezaji mwenye rekodi nzuri, lakini ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana katika nchi yetu. Mchezaji huyu gharama zake ni kubwa.
Swadakta.
Mchezaji huyu kummiliki, unaweza ukawamiliki wale watu wa Kariakoo wote.
Wafanyabiashara.
Hey!
Yaani wewe unawachukuliaje wafanyabiashara wa Kariakoo?
Niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, muda ni huu. Huku mnaendelea kusubiri tarehe 1, lakini ndio muda huu wa kwenda kujisajili na kulipia ada zenu ambazo zimekwisha kumalizika. Sisi tupo nafasi ya 4 kwa wanachama wengi kwenye bara la Afrika. Naamini kwa huu mchakato ambao umefanywa na mwenezi, umefanywa na mkurugenzi wetu Bwana Samiri, mpaka mwezi wa 9 naamini kuna majibu yatakuja mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Yanga mliokuwa ndani ya nchi, mashabiki wa Yanga mliokuwa nje ya nchi, nyinyi ndio kuishikia dhamana timu yenu. Nyinyi ndio ya kuipa hadhi timu yenu. Hatatokea mtu Kariakoo kule kwa wauza simu atakuja kutuambia chukueni hii.
Lakini Kariakoo pia si wana Yanga wapo pale?
Hamna.
Hakuna?
Wana Yanga kwa Jangwani.
Kariakoo hakuna.
Kariakoo wapo wauza simu wale.
Okay.
Kwa hiyo wana Yanga kupitia wenye viti wa matawi, nendeni mkafanye kazi. Nendeni muhakikishe wanachama ambao kadi zao zimemalizika wanalipia. Nendeni mkahakikishe mnatafuta wanachama wapya. Katibu mwenezi ameweka mfumo mzuri wa kujisajili. Kama kuna mtu yuko mbali, kuna usajili wa kujisajili kwa online. Huu mchakato upo Jafet na ni rahisi.
Ni kuwasiliana tu na mwenezi.
Ni kuwasiliana na mwenezi. Ngoja namba ya mwenezi, ngoja nitafute namba ya mwenezi.
Haraka haraka Jimmy Kindoki hapo. Tafute Jimmy Kindoki.
Namba Jimmy Kindoki, Jimmy Kindoki namba yake
Mtu wa maana kabisa huyo.
sana sana sana. Ni mtu ambaye ameshika mioyo ya wananchi
Anaikimbiza bendera ya wananchi.
vibaya mno. Juzi alikuwa kwa Tumbatu huko.
Hivi ni njano na kijani bendera ya wananchi. Naona hata kanzu yako hivi.
Unaona njano na kijani ndio wananchi, silsila zetu zilivyo.
Ulijua lakini ipo hapo. Nakumbusha.
Nilijua shehe, mimi nimenunua kwa sababu ya hizi rangi.
Sawa.
Hey. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama, hususani wale mashabiki wanaotaka kujisajili kupitia online, kwa sababu tunaona kuna wenzetu wako nchi za nje, kuna wenzetu wako hapo Tanzania, lakini kufikiwa kwao sio rahisi.
Taja namba ya Jimmy Kindoki.
Niwaambie namba ya mwenezi kujisajili kwa online, wasiliana na hii namba 0718 71 71 13, 0718 71 nani 71 71 13.
07.
Hii ni namba ya mwenezi Jimmy Kindoki. Kwa mtu yoyote mwenye kujihitaji kujisajili kwa online, awasiliane na huyu mtu, atapata kadi yake ndani ya masaa 24. Mfumo tangu Tanzania tunapata uhuru haujai kutumika kwenye nchi yetu.
Kwa sekunde kadhaa wapo wadau ambao huwa wanapiga simu kutaka namba za Dosi Mohamed. Vyema zaidi ukataja pia na namba zako, kama watakutafuta wewe then utawapa maelekezo kwa ajili ya kumfikia Jimmy Kindoki.
Sio jambo baya. Kama kuna watu wana shauku wa kuwasiliana na mimi, namba yangu ni rahisi sana. 0655 13 85 59. 0655 13 85 59. Mwisho niwaambie wanachama wa Yanga, kadi bila malipo huo ni mzigo.
Tushikilie hapo. Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.